This is our second video na leo nimewatembeza place fulani. Najua most of you maybe mnatamaningi kujua, but najua leo mmepata hiyo opportunity ya kuona at least venye hii environment inakaa in terms of interior ndani ya nyumba venye kutakaa. Leo tutakuja kuona, as in leo nawatembeza mpate the taste venye iko, na I hope mtabambika na hii video, na please msikose kusubscribe, ni supportini. Tuko journey to 100 subscribers na najua tutafika tu. At least tumepost video moja last week imefanya poa sana, na hope hii at least itashoot ifike hata 1K. So mtanifuata polepole niwapeleke huku, na huku ni one of my best friend mahali anaishi, na mtaona venye Kilimani kwenyewe huko ndani. So ukiingia unapatana na hizi pet, ni friendly sana. Hizi pet ni friendly, hazina mambo. Ni mbili by the way, zimefanyiwa wanasemanga aje hii, kama hii imedungwa shindano, hii ndio mama nikidhani ndio isizaezae ijaze watu huko kwa hii ploti, na iko na daktari wake pia. Huu ni mtoto wake pia amedungwa shindano,
Here there is no oil.
pia iko na daktari wake.
Yeah, oil.
So guys, as in mnaweza pia nyi kuwa na pet kwa nyumba, at least zinawa keep busy, usikuwe lonely, unaona, at least inakurukia.
And then here basket right coat all her hair
So ukiingia tuko na hii kiti manze, hii kiti ukikaa tu unasikia ni kama yani uko heaven, eh?
Yeah, and I don't know why I'm washing my hands here.
Ukikaa unasikia kama uko heaven, yani ni kiti ingine iko soft, imetulia.
My relationship with water is so deep, you don't get it. Just
Na by the way hii kiti ni how much?
sometimes.
As in ulinunua pesa ngapi?
And also, I think
Hiyo kitu nilibuy 50,000.
post some hand sanitizers, using sanitizer and washing your hands.
50,000. So guys, naona hii test ya hii kiti ukiangalia vizuri kutoka huko hadi huku, naona ni kubwa vizuri sana, na ilimcost tu only 50,000, unaona.
I want us to do that before this recording.
So at least ni expensive, but ukikaa yenyewe una feel ile taste
So that is another wonderful option. There's some soap, shower gel, towel, and the sea.
iko sawa. So tuko pia na iko na nini yake hapa, set yake ilikuja na hii inaitwanga ni puff
Yeah, so that you just wash yourself
Ottoman, yeah, kwa wazungu wanaijua kama Ottoman, si watu wa huku tunaitaka kama puff.
So yeah,
So inakuja hiyo ilikuja na hii Ottoman ni set hivyo, so imetoa taste kwa hao, inakaa vizuri. So hii Ottoman zinatumikanga mostly, unaweza wekelea mguu kama maybe unakunywa ka juice kako ukiona Netflix, ama hata ukiwa tu mambo zako hapo, maybe meditation kwa simu nini.
there's a small flower pot and a Vista flowers And also I said,
So iko poa. Alafu tuko na TV, kuna TV poa manze imewekwa pale kwa ukuta.
my completely I think you should try that. There's a shower gel here and a beautiful
Imenifurahisha sana hiyo size. Hiyo size imeblend na nyumba yani, unaona? Hii ni mahali ukikaa uingie Netflix, una feel ni kama utatoka.
Yeah, I think that's about it.
Kwanza ukiwa hapa, ukiwa umekaa hapa.
Or the house.
Alafu by the way hii TV ni ile ni latest, ni latest.
Said I really love how this story of Eman, and she's also a actually on the zone.
Iko na YouTube, ni Android, as in hii TV ni same na simu, unaona? Chenye unaweza fanya na simu
On the screen how to go through the stress of all these things.
ndio bado unaweza fanya na hii TV, unaona?
You can just call me and you and design the space for you.
Chenye unaweza fanya na simu ndio unaweza fanya na hii TV. So hizi ndio zile TV tunasikia ni latest. Na by the way ulinunua how much na ulibuy lini? Juu nikiona inakaa tu ni mpya.
Hii haijamaliza one year.
So ijamaliza 1 year, ulibuy like how much?
72,000.
Alinunua 72,000. So guys, mnaweza ona venye ni clear. Unaona hii ni 4K. As in una feel ni kama huyu mtu ako hapo unaweza mshika tu. Yeah. As in uoni hata hiyo kioo, very clear, TV iko sawa. Sikia guys. So kitu next yenye tunaweza ona na hii nyumba, nimerealize kwa ukuta kuna decoration imewekwa maridadi sana, imenifurahisha sasa, unaona?
Life ya kizungu huku. Ukiangalia ukuta vizuri utaona kuna hizi ni deco, unaitanga decoration, unaona?
Oh my I have this my
Decoration sasa zimewekwa kwa ukuta kote, ukiangalia huku kuna deco.
that I got from and
So hii hao hizi ndio deco ziko huku, unaona? Na zimefanya hao as in imekaa poa tu fiti sana, unaona?
I have my I put my dirty clothes.
So hii ndio maisha ya watu wa huku Kilimani.
I have this I
Na alafu kuna huku partition. By the way, hii ni nyumba modern. Pia hii ni nyumba modern. So kuna jikoni tu hapa, kuna open, hii tunaitanga open kitchen.
Folder
Hii ni open kitchen, kuna sink hapo.
you call
Alafu hapa maji ni 24/7. Nasikia hata hiyo pressure. Yaani maji ni mingi zaidi ya mengi. Nasikia hiyo pressure, so sink iko hivyo.
use my
Hii tuko na tiles, imewekwa na tiles zile latest. Tiles latest kwa shop saa hii ukienda unapata ni hizi tiles ziko huku. Ziko kwa duka. Unaona?
here on the window I have
Alafu kuna kalen, kuna nini inaitwaje? Curtains.
shower gel,
Unaona? By the way tuko na curtains hapo pia.
have
Hii ni ya pande ya nje kuleta light hii pande ya huku. So at least unaona venye inakaa iko poa, amepanga panga hivyo, Hao ametulia ni uja. Alafu hapa kuna dispenser, unaona? Ukijisikia unataka kunywa maji yako baridi hapo, unakuja tu na kikombe yako unakunywa maji hapo. Alafu huku pia kuna window ingine. Hii ni ya huko kwa garden. Huko kwa garden nje. Kuna huko kwa garden nje. So tunaweza angalia hii dispenser by the way. Unajua kuna dispenser zingine hazifanyangi hapa, watu wameweka masinema kwa nyumba. So nataka kuchukua kikombe lazima nikunywe hii maji hapa. So wacha tuone kama hii ni ile ya masinema. Ah, si ya masinema. So hii
shop, even Instagram.
maji baridi itagandisha meno. So kuna hii pande ya moto by the way, unaweza blend. Unaweza kuja ublend. Ublend hivyo.
So expensive shoes and you can
So guys, hapa by the way ni environment cool. Mi hata na plan ndani kama ndani ya huku. Guys, nikiomoka tu hivi kidogo huku Kilimani ndani. So unaona ndio hiyo jikoni yake inakaa hivyo. Alafu tukikuja hii pande, hii ni pande ya bedroom.
when you come here, I have
But juu nimesikia huku ndani ni kama kuna vitu private sana, huku hatuwezi nini.
so I don't have much because I'm not the
So ndio hiyo tumeona jikoni yake venye inakaa, tumeona shelving venye zimewekewa, venye kumepangwa, spacing ni kubwa sana. So nataka tuoneshe section nyingine huku. So tuko na hii section ya as in, maybe umeamka asubuhi, hapa ndo place unaweza kuja ubrush eneo meno, ama hata wageni wakikama wanaweza nawa hapa. Na kuna maji by the way. Hii nyumba iko na maji 24/7 na maji ni fresh. Alafu kuna window hapa pia. Sorry, kuna mirror. So hii ni mirror ya at least ukifanya your stuffs here unaweza confirm yourself through hiyo mirror. Alafu tuko na toilet. Toilet iko this side. So ndio hiyo toilet yake. Tuko na nini? Tuko na hot shower hapo. Hot shower. Alafu pia toilet yenyewe ni modern. Ni modern venye tunaweza iona, ni modern, kapoa sana. Alafu ukikuja hii side ya left tuko na huko ni bedroom, but juu ya privacy huko hatutaingia leo. So guys, umeona venye hii nyumba inakaa. So tunataka tuiangalie na ma angles. So ukisimama angle ya huko, nataka uoneshe na angle ya huko. Ukiona venye inakaa sasa na hii angle ya huko, as in hiyo hii hao inakaa tu poa sana, imetulia, kuna lighting, kuna nini, yani hao imejikubali, unaona. So as in guys, ukitaka place ya kuishi huku Kilimani unaweza kuja uanini. Alafu kuna kitu nimenotice, sijaongelelea, tuko na workstation hapa. Hii ni workstation yake. Huyu ni jamaa anafanya ma forex. Job za forex online hivi nini nini. So in case kama unataka unaweza comment akuambie, akupatie ujuzi venye pia unaweza fanya hizo job. So hapa ndo anafanyanga, ndo hii workstation yake, ako hadi na drawers zake za kuweka documents zake nini. So ni hivyo tu. I guess nini hatujaongelelea? Sidhani kama kuna kitu hatujaongelelea. So huku nje kuna mlango ingine ya huku nyuma.
Ukijisikia kubarizi unaweza enda ubarizi huko nyuma. Alafu hizi pets by the way zinaishi na huko nyuma. So kuna kaa tu hivyo, kumetulia. Pause. So hapa ni tuko na ile stuff ya mazoezi ukitaka at least kustretch kwa house, unaelewa venye sasa huu best yangu ni mtu most of the time ako busy hapo online ku type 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 nini forex, yani story zote akipiga hustling zake. So hii ndio anatumianga saa ingine kufanya nayo zoezi hapa, at least apunguze mafuta kwa mwili, stuff ka hiyo. Alafu kuna stuff ingine hapa, hii ni ya pusi ya kucheza nayo. Hii ni ya hizi cat zikitaka kucheza nayo zinachezanga nayo. Alafu next tuko hapa by then tuko na system yake hapa kusikiza ngoma, place yake ya wifi hapo. Alafu tuko na kameza hapo pia imetulia kuwekelea stuffs zake hapo.